Kwa nini Mungu alikuwa anaenda kumuua Musa? Katika kitabu cha Kutoka, Mungu alimchagua Musa kuwakomboa Waisraeli kutoka katika utumwa wa Misri na kuwaongoza hadi nchi ya ahadi. Musa pia anajulikana kama mtoaji wa sheria na mpatanishi wa Agano la Kale. Kukutana na Mungu kwenye kichaka kilichowaka moto, ambapo Mungu alimwalika Musa kuwa mwokozi wa watu wake, lilikuwa tukio kuu katika maisha ya Musa. Bwana alimuahidi Musa kwamba atawaokoa watu wake kutoka Misri na kuwaleta katika nchi ya Kanaani. Miaka 40 baada ya kukimbia Midiani, Musa alirudi Misri kwa amri ya Mungu. Akaenda pamoja na mkewe na wanawe Zipora, Gershomu na Eliezeri. Lakini kabla ya Musa kufikisha ujumbe, ilibidi ajifunze utii yeye mwenyewe. Alikuwa ameshindwa kuwatahiri wanawe mwenyewe, Gershomu na Eliezeri, labda kwa sababu ya upinzani wa Zipora. Kutoka sura 4 mstari wa 24 hadi 26. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Zipora akashika jiwe ngumu na kuikata govi ya nzuga la mwanawe na akaibweka miguuni pake, akasema, hakika wewe yu Bwana hurusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akasema, yu Bwana hurusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri. Musa alikuwa karibu kuzimwa na Mungu kwa sababu ya makosa yake. Asili ya kosa la Musa haijafunuliwa waziwazi katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 24 hadi 26, lakini mazingira yanayomzunguka yanatoa madokezo muhimu. Haki ya siri ya tohara ambayo ilifananisha agano la Mwenyezi Mungu pamoja na watu wake wateule inaonekana kuwa ilipuuzwa na Musa. Hii inaweza kuwa ilitokana na shinikizo la kabila lake la Midiati. Zipora kwa hakika aliona tohara kuwa haipendezi. Huenda pia alimshawishi asimtahiri mwanawe. Hii inaelezea hasira yake. Aliamini kwamba kwa kumwanga damu ya mwanawe ilikuwa imeokoa maisha ya mumewe. Musa alikuwa ameasi amri ya Mungu, lakini Mungu akamwambia Musa, situmie tu kila mtu, mimi hutumia wale walio watakatifu na wanyoofu. Wewe na mimi tunajua kwamba sisi si watakatifu na wenye haki ndani yetu wenyewe. Elewa kwamba sisi ni wenye haki kupitia Kristo pekee, lakini hiyo haimaanishi kwamba tunaendelea kutenda dhambi ili neema iwe nyingi zaidi. Musa alikuwa amerudi kumwakilisha Mungu, lakini hakuwa amefanya kile ambacho mwakilishi kamili wa Mungu angefanya, hata kwa watoto wake wenyewe. Na hivyo Mungu alitaka kumuua Musa. Mungu ni mkali sana na hukumu zake ni za ajabu. Anawajulisha watu, mimi si Mungu wa kuchezewa. Fanya angalisho. Kwa hivyo Musa anaenda kuwa mkombozi wa watu wake. Ilimbidi afanye jambo fulani kuhusu sehemu ya maisha yake ambapo alikuwa amekosea, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kiwango hiki cha hukumu kilikuwa pia kwa Waisraeli. Mungu anatuonesha kwamba hatatumia watu wasio waadilifu kuwahukumu watu wengine. Musa alikuwa hafai kutumika kama kiongozi wa kiroho kwa sababu ya dhambi yake ambayo haikutatuliwa, na tatizo ilipaswa kutatuliwa kabla ya kutekeleza Kazi yake ipasavyo. Zipora alipomaliza kazi yake, Mungu akamruhusu aende zake. Kwa kifupi, Mungu alikuwa anapanga kumuua Musa kwa kuwa alitakiwa kuwafundisha Waisraeli sheria ya Mungu, lakini alikuwa anaivunja yeye mwenyewe. Inashangaza sana. Huwezi kufundisha mtu kitu wakati wewe mwenyewe si mfano mzuri. Kwa hivyo Musa hakuruhusiwa kuingia katika nchi ya ahadi. Wakati mwingine adhabu haionekani kuendana na uhalifu. Na mtazamo wa kwanza, Musa alipiga mwamba jangwani kwa sababu ya kufadhaika na Waisraeli. Musa alipiga jiwe jangwani kwa sababu ya hasira na Waisraeli. Alifadhaika sana. Haonekane kuwa sababu ya haki ya yeye kukataa kuona nchi ya ahadi. Baada ya yote, alikuwa ameona mapigo 10. Aliongoza Israeli kutoka Misri na kuvuka bahari ya Shamu. Alifikisha amri 10 mlima Sinai na kushinda vita vingi vya Israeli. Basi kwa nini Mungu aliruhusu mwamba moja upige Meriba ili kumzuia Musa asiingie katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi Israeli? Waisraeli walimulalamikia Musa kuhusu ukosefu wa maji. Pia walimujaribu Mungu. Basi Musa akamulilia Mungu akisema, niwafanyie nini watu hawa? Wako tayari kunipiga mawe. Kisha Mungu akamwambia Musa, pita mbele ya watu, ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, ukaitie mkononi mwako ile fimbo ulioupiga mto Nile, uende zako. Tazama, nitasimama mbele yako huko katika jiwe huko Horebu. Hapo utaupiga mwamba na maji yatatoka ndani yake, ili watu wapate kitu cha kunywa. Na Musa akafanya hivyo machoni pa wazee wa Israeli. Kutoka sura ya 17 aya ya 4 hadi ya 6. Maji hutiririka kutoka kwenye miamba na kuwapa Waisraeli kinywaji. Kimsingi, Waisraeli walimwendea Musa wakiwa na tatizo. Musa alienda kwa Mungu. Mungu akamupa Musa maagizo maalumu. Musa alipofuata maagizo ya Mungu, maji yalianza kutiririka. Fikiria kile kinachotokea kwenye Meriba ya pili, wakati Musa alifadhaika na kutomtii Mungu. Hesabu 20 ina miujiza ya pili. Na mimi ni Daniele Blessed. Tunaishia hapa leo. Subscribe kwa sehemu ya 3. Subscribe for part 3. Tutaonana. Asante sana. Barikiwa. Amen.